Naam, nasema karibu tena katika uzalishaji wetu wa vipodozi mbalimbali ambavyo havina viambata sumu. Hapa upo Gevi, upo Gevi. Kama unavyoona hapa ni sabuni nzuri sana ambayo tumetengeneza, sabuni nzuri sana ambayo kwa namna moja ama nyingine ni sabuni ambayo haina viambata sumu. Unaona hapa tuko kiwandani tunazalisha sabuni hizi ambazo zinaondoa harara kabisa, chunusi zinatoka, kila kitu, takataka zote usoni zinatoka. Jaribu kuangalia aina mbalimbali ya sabuni ambazo tunatengeneza. Tunatengeneza sabuni aina mbalimbali, na kwa wale wanaotamani wawe na sabuni zao, vile vile tunaweza tukawafundisha namna kuweza kutengeneza sabuni ambayo inaondoa chunusi, inaondoa harara. Hapa na kuonyesha jinsi ambavyo tayari tumekwisha kutengeneza sabuni zetu nzuri kabisa, sabuni nzuri, na kama unavyoziona hapa ni sabuni ambayo tayari zishatengenezwa, ni sabuni zinazotokana na mimea. Mimea je, ni mimea aina gani iliyotengenezea? Hapa unaona kwamba kuna papai, hapa unaona kuna nyanya, hapa unaona kuna tangawizi, unaona hapa kuna aloe vera, unaona hapa yani matunda mbalimbali. Na sabuni hii hakuna aliyewahi kuitumia na akajuta, hakuna aliyewahi kuitumia na akajuta. Nakwambia kwamba tumia bidhaa zetu za Gevi Product, tumia bidhaa zetu za Gevi Product. Na kwa asilimia kubwa sana sasa hivi ni kwamba tunawatengenezea watu mbalimbali, tunazalisha watu mbalimbali. Kwa mfano kama hizi tunazalisha watu wengine ambao nao wana viwanda vyao vya vipodozi ama wanajishughulisha na vipodozi, wanatengeneza pengine losheni, wanatengeneza cream, lakini bado hawajajua namna kutengeneza sabuni. Sasa sisi tunawatengenezea sabuni. Ukishatengeneza sabuni, wanaenda kugonga mihuri yao wenyewe. Kwa mfano kama hizi hapo, unaona kama sabuni kama hii ni sabuni ya papai, unaona hii ni sabuni ya mlonge, unaona sabuni hii ni sabuni hii tunaitwa ni sabuni ya nini wanaita ya nini ya tangawizi, sabuni ya tangawizi, sabuni nzuri sana hii. Mtu anaenda poenda kuitumia anakumbana nayo, iko vizuri sana. Na hii ni sabuni ya mwarobaini. Awali ilikuwa na mlonge, ni mwarobaini. Unaona ni sabuni moja nzuri sana, hakuna anaweza kuitumia na kajuta. Tunakutengenezea, unaenda kugonga muhuri wako mwenyewe, unaenda kutumia rebo yako mwenyewe, unaonekana umetengeneza mwenyewe. Kumbe sisi tunakutengenezea, lakini ni kwa viwango vya hali ya juu sana. Hii ni sabuni ya papai. Hii ni sabuni ya papai. Unaona papai. Papai kama unavyojua papai ni tamu sana kwenye kula, lakini inatengenezwa sabuni. Unaona hawa tumewatengeneza sabuni, wameenda kuuza kwa brand yao. Kwa hiyo kama unatamani pengine kujifunza namna kuweza kutengeneza sabuni, bado hujachelewa. Unaona bado hujachelewa. Tutakuelekeza namna, formula yake, jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni nzuri sana, sabuni ambayo haina viambata sumu. Kila anaweza kuitumia ile sabuni akatamani kuendelea kuogea, kuogea, kuogea. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado hujachelewa. Unaona kama sabuni kama hii. Hii sabuni ya karoti, hii sabuni ya karoti. Unaweza kuona kwamba sabuni ya karoti pamoja na sabuni ya papai rangi zake zinafanana. Ni sabuni ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuacha ukiwa soft kabisa. Samani. Sasa hapa kama unavyoona hapa ni kwamba tuko kiwandani tayari hapa. Hapa tunazalisha. Hapa tuko katika swala zima la kuzalisha. Sasa huwezi kuona jinsi tulivyotengeneza sabuni zetu. Sisi tunakuelekeza jinsi sabuni ambavyo zimetengenezwa, na baada ya hapo unaona jinsi tunavyoweza kutengeneza sabuni. Unaona sasa hivi hapa ni kwamba hapa tunaandaa, haya ni mafuta mazuri sana, mafuta mazuri ambayo ni malighafi kwa ajili ya kuweza kutengenezea sabuni yetu. Hapo tunapima, tunaweka vipimo vyetu vizuri kwa ajili ya kuweza kuandaa sabuni yetu nzuri sana. Kama unatamani kujua kuweza kutengeneza sabuni zako hizi nzuri, sabuni ambazo hazina viambato sumu, sabuni ambazo ni pendwa. Kama wewe unatengeneza lotion, unatengeneza cream ama unatengeneza vipodozi, lakini bado hujapata kujua wapi ukatengenezewe sabuni, karibu sana tukutengenezee sabuni yetu nzuri, tukutengenezee sabuni yetu nzuri ukaende kutumia. Unaona sasa hapa tayari ni sabuni ya hii ni sabuni ya nini? Wanasema sabuni ya nyanya. Unaona hii ni nyanya, hii ni nyanya hapa inakorogwa vizuri sana, ni sabuni ya nyanya. Nyanya ni kiungo kizuri sana kwenye mboga, lakini sisi hapa tunakutengenezea sabuni nzuri sana. Sabuni hii inapoenda kwenye ngozi inakuacha nadhifu vizuri sana, haikuachi na upele, ukurutu, yani unakuwa uko soft wakati wote. Tayari hapo tukisha kumimina.
Na kwa taarifa yako tu ni kwamba sabuni hii sisi tunatengeneza siku moja na siku moja sabuni inakuwa tayari. Acha zile formula za kwamba unatengeneza sabuni wiki nzima au siku tatu. Unaona kuna formula za watu unatengeneza siku tatu, unasubiri sabuni yako, lakini sisi hapa ni siku moja tu. Baada ya masaa matatu, unakuwa tayari una sabuni zako. Unaona kwa mfano kama sabuni hizi. Sabuni hizi sasa hivi zinasubiri kukatwa tu, zinasubiri kukatwa ili zitengenezwe maumbo tayari kuweza kuingiza sokoni. Unaona kama hivi tayari hizi ni sabuni ambazo zimeshakwisha kutengenezwa, zimekwisha kukauka, na baada ya muda si mrefu sabuni hizi zitakatwa na zitaenda kutengenezwa maboksi. Lakini hizi ni kwamba kuna watu tunawatengenezea, wao wana brandi zao, ila sabuni tunatengeneza sisi wenyewe. Wanachokifanya wao ni sisi kuwatengenezea, alafu wao wanaenda kuweka kwenye maboksi yao. Hiyo inawezekana, tunaweza tukafanya kwa hivyo, lakini vile vile tunaweza tukafanya kwamba wewe tunakuja tunakufundisha formula ya namna ya kuweza kutengeneza sabuni yenye viwango vya hali ya juu sana. Hapa ni Gevi Product, hapa ni Gevi Product. Unaona hizi ni sabuni zote hizi. Sabuni zetu hizi ni za wateja ambao wanakuja kutengenezewa sabuni. Wao wanajihusisha na vipodozi. Lakini unajua, kwa nikwambie mtazamaji ni kwamba kuna sabuni nyingi sana huko mtaani, sabuni nyingi sana. Watu wanakuambia inatakatisha, sio inafanya nini, lakini matokeo yake huyapati kama unavyotegemea. Lakini sasa hawa sisi ambao tunawatengenezea sabuni hizi, unaona sabuni hizi wanapata faida kubwa sana kwa sababu inatengenezwa sabuni kwa kiwango cha TBS, kwa kiwango cha TBS. Sasa na wewe kama unatamani utengeneze sabuni yako kwa kiwango cha TBS, basi unakaribishwa sana utengeneze sabuni, ama uje tukutengenezee sabuni, ama uje ulipie fedha ili upewe formula. Unaona sabuni nzuri sana hizi, sabuni hapa nzuri sana. Hapa kuna mwarobaini, hapa kuna mlonge, hapa kuna papai, kule kuna tangawizi. Ni sabuni nzuri sana, sabuni za wateja wetu hawa. Ni wateja wetu tunawatengeneza sabuni, alafu wao wanaenda kuuza kwa nembo yao, wanaenda kuuza kwa brandi zao. Sasa wewe unangoja nini? Usihangaike, usihangaike. Sasa baada ya kuweza kukausha zile sabuni, hatua inayofuata ni sabuni kukatwa. Unaona hapa sasa tunakata kwa ajili ya kuweza kutengeneza maumbo. Lakini hapa tunaanza kwa mfumo wa miche kwanza. Tunaanza kwa miche kama unavyoona kwa sasa tunakata miche, baada ya miche tunakata maumbo. Lakini formula nyingi sana, kuna njia nyingi sana tunaweza tukatumia kwa njia hii, lakini vile vile tunaweza kutumia kwa njia nyingine ili kuweza kupata maumbo. Sio lazima tutumie mashine hii. Kuna njia nyingi sana za kwenda kukata maumbo, za kuweza kukata maumbo ili sabuni yako ionekane na viwango vya hali ya juu sana. Tayari naona sasa hivi tayari umekwisha kupata vipande vyetu hapa. Tumepata vipande vyetu tayari, tuna umbo hili, tuna umbo hili na sabuni yetu. Unaweza ukaamua wewe mwenyewe kwamba uchague sabuni yako iwe na umbo gani, na sisi tunakuandalia ya umbo lile ambalo unalitaka. Tayari sabuni imekwisha kukamilika, tayari kwa kuweza kuingia sokoni. Ni sabuni moja nzuri sana. Kama wewe unazalisha vipodozi, pengine lotion na vitu vingine vingine, lakini bado sabuni huna, tunakuruhusu uje tukutengenezee sabuni. Utachapa muhuri wako wewe mwenyewe, utatengeneza muhuri wako wewe mwenyewe, utafungasha kwa vifungasho vyako mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kutengenezea tu na kukupa. Tunakuuzia kwa bei ya jumla, tunakuuzia kwa bei ya jumla. La, unakuja tunakufundisha. Sasa unachagua wewe mwenyewe kwamba tukutengenezee kwa ubora huu ama uje tukufundishe formula kwa ubora huu. Sasa ni wewe mwenyewe utakavyoweza kuamua kwamba pengine una haraka sana, unaona pengine wewe kuweza kukamata malighafi za kuweza kutengenezea hayo, ufuate mafuta, uende hiki uende wapi, unaona ni shida sana. Tayari hapo unaona kwamba zimekwisha kukamilika. Tumekwisha kukamilika kama nilivyokuambia pale mwanzo kwamba tunatengeneza na zinakauka ndani ya masaa 3. Pale umezikuwa umeziona kwenye vibao, sisi tayari tumekwisha kukata sabuni zetu ndani ya masaa 3, sabuni zimekwisha kukamilika. Ndani ya masaa 3 unaingiza sabuni yako sokoni, kwa sababu inakuwa tayari imekizi vigezo vya TBS. Kwa sababu tutakuelekeza kwa nini sabuni ndani ya Masaa hayo matatu inaweza ikaingia sokoni. Tutakuelekeza njia za kutumia. Unaona hapa tumetengeneza muda si mrefu sabuni yetu ni siku moja, ni siku moja. Achana zile formula za kutengeneza siku mbili, siku tatu unasubiri sabuni ikauke, eti sabuni ikauke. Karibu sana Gevi Product.